So dada, tunajua nyinyi ndio mlikuwa wadada wa mjini.
Tulikuwa mpaka leo bado wadada wa mjini.
Mpaka leo ni wadada wa mjini. So far tunaenda kufanya nini hii?
Ya, kama kawaida yetu nadhani mnanijua Queen Suzy, classic dancer, untouchable lady, coronavirus. Ya, mtoto wa Nyoshi El Sadat. Mwanamuziki wa Bogos. Kama kawaida yangu, mnajua mambo yangu nikiwa stejini. So nadhani mnanikumbuka enzi hizo FM Academia, enzi hizo Queen Suzy Kipotabo, enzi hizo mpaka mkorogo, sio sasa hivi Black Beauty. So nadhani mnanijua kazi yangu, sinaga show mbovu. Kwa hiyo yani waje kwa wingi tu, yani kwa kiingilio cha mtonyo wa 20,000 tu, yani wanapata kutuona lenyonyo wote safu nzima ya FM Academia. Yani wale waanzilishi wenyewe watoto wa bichi. Yani bado tunakomaa kama kawaida yetu.
Okay.
Yes.
Ulikuwa mpaka mkorogo.
Yes, nilikuwa napaka mkorogo enzi hizo.
Imekuwaje umeacha sasa hivi?
Nimeacha, nimeamua kuacha kwa sababu naona watu wanaharibika. Watu wameharibika, wamekuwa na sura rangi mbili huku vidole kama ndizi banana, ndizi sijui kama visheti, rangi mbili nini, sura zimezeeka nini. Si unaona sisi bado tunalipa na Black Beauty tangu watoto enzi hizo. Ndio maana tumeacha. Sio peke yangu, hadi Louisa Mbutu kaacha.
Kaacha. Unajisikiaje sasa kutoka nyeupe kuwa mweusi sasa hivi?
Na najisikia burudani. Unaona naonaje kwani?
Uko poa.
Niko mzuri zaidi ya vile yani. Kwa sababu ile sio rangi yangu ya kuzaliwa, ile forgery, ile ya dukani. So this is my color, my color from my God.
Kitu gani kilikuwa kinakusukuma mpaka ukaamua kutumia mkorogo na sasa hivi kitu gani kimekusukuma umeacha pia?
Yani mkorogo yani ni kama teja, unadhani unajua wale watu wanaotumia madawa. Yani mtu akishaingia kule kutoka ngumu. Yani ni kwamba yani nilikuwa napenda, yani tunashindana. Enzi hizo tukisafiri, kwa mfano tuko Dubai ama Maskati, mmekaa chumbani, mnashindana kununua mikorogo. Ukimwona mwenzio kama mweupe sana basi naona unaongeza. Mariamu unatumia nini? Mimi natumia hiki, umebinya, wow, umeongeza. Sijui Trezo unatumia nini? Kwa hiyo unaongeza, tulikuwa tunashindana kama chakula. Unaweza kununua hata mkorogo wa 500,000, 300,000 unaweka ndani. Unatoka Dar es Salaam na stock yani kubwa kama unaenda kufungua duka. Kwa sababu unajua kule naenda kukaa mwaka mzima. Yani kitu kisiniishie, yani niwe kala moja, si unaelewa tena.
Wow.
Na mlikuwa mnang'aa sana.
We peluzi tu andika Queen Suzy, Queen Suzy afu niangalie Queen Suzy wa before and now utaona changes. Anania anajua.
Washauri wanaokurupukia mikorogo sasa hivi.
Yani nawashauri kwa kweli, we dada unanitizama hapo au we kaka, wakaka wapaka mikorogo. Kina dada wapaka mikorogo, acheni jamani, mkorogo sio mzuri. Angalia watu wanakuwa kama mabibi, sura zinakuwa kama maandazi. Ukiangalia rangi mbili kutoka mchana unamuelewa, yani ukiangalia unakuwa kama ndizi. Unajua zile ndizi mbivu ikiwa imeiva, ile inapokuwa na rangi nyeusi humu kwenye vidole. Kwa hiyo cream sio nzuri, zina madhara, zinaleta kansa kwenye ngozi. Acheni muwe kama mimi, Tumieni hata nani Grace Zoa Zoa, Yeah, Grace product ile unatumia kama una uwezo kununua Nivea ama Vaseline gel. Kwa hiyo unatumia hata vitu vya kawaida. Mpaka sasa naogea nini? Magadi tu rafiki yangu. Magadi, ogea magadi utakuwa fresh. Sio mpaka utumie mikorogo. Kwani mimi sijapendeza hivi eh?
Napendeza.
Eh?
Napenda Black Beauty.
Yeah, Black Beautiful. Queen Suzy Black Beautiful, sio mpaka mkorogo.
Queen Suzy, sasa hivi tumeona nyie mlikuwa maarufu sana, mpaka sasa hivi ni maarufu.
Yes.
Lakini sasa hivi tumeona kama wadada sasa hivi kama wameipiga mgongo sana hiyo nafasi yenu ambayo ni wengi wamebadilika, tumeona kupitia mpiga muziki, kupitia dancing, kupitia mauaji. Na zamani yani ulikuwa unasikia majina hayo Queen Suzy kwenye gazeti, unatamani muangalie mara mbili mara tatu, lakini sasa hivi wamepotea potea wengi sana. Unadhani ama hawajaibuka wapya? Unadhani kwa nini
Hatujapotea, tupo na tutaendelea kuwepo.
wapya?
Hawapo kwa sababu hii fani ngumu, my dear. Usifikiri rahisi, usifikiri mtu anakurupuka tu sijui kama anaenda kucheza sijui shake shake nini wanajitikisa singeli. Hii kitu lazima yani from your mom. Ina maana uwe umezaliwa na kipaji cha muziki tangu udogo. Kwa hiyo nakwambia kwamba wengi wao hawajaja kwenye hii fani kwa sababu mcheza show wa hip hop ukimtoa kule umlete huku hawezi cheza the same kama anavyocheza bolingo. Atacheza tofauti, yani touch ziko tofauti. Hata mimi ukinitoa huku ukanipeleka kwao lazima nitakuwa na touch tofauti. Alafu kizazi cha sasa hivi kinakimbilia kwenye Bongo Flava kwa sababu let's say walitubania sana mziki wa dansi. Yani media nyingi zilikuwa zimebase sana kwenye Bongo Flava, wakatutupa taarabu pamoja na dance. Nikikumbuka enzi hizo dance ilikuwa juu. Enzi hizo ukiingia unavamiwa na media, nyinyi watoto wa juzi nyinyi hamtujui. Wale wa enzi hizo ukiingia, yes, kina Mnali wanatujua, kina Michuzi, kina nani, ukiingia wanakuvamia kama unavyomuona wanamvamia Diamond, kina Wema Sepetu, kina Woya wote, kina Jackie Wolper walikuwa wanakuja kwenye mashow yetu, kina Kanumba wanakuja, kina Diamond wote wana Picha na sisi na tunazo, hata ukitaka tukuoneshe.
Kina Mnari.
Enzi hizo tulikuwa moto, wanaomba kupanda stejini, enzi hizo dansi iko juu na taarabu. Kwa hiyo kikubwa waliochangia kuiua dansi ni media, nyinyi wenyewe. Mnaangalia tu kina Diamond, mnaangalia kina Alikiba, kina Harmonize wamefanya hivi nini, kiki sana. Unajua sisi hatutumii kiki, tulipata majina yetu kutumia kazi zetu. Yaani nguvu tulijituma by our sweat. Ndio tukafikia hivi kina Queen Suzy mpaka leo naona, ndio maana hawajazaliwa wapya, kwa sababu hakuna mcheza dansi yoyote aliyopata jina lake kwa kutumia kiki. Tulitumia kujituma stejini, kina Mariam Zidane, kina Alia, kina Maradona, kina Trezor, kina Titi, na kusimama stejini kweli hichi kijiji chetu hichi. Ukiingia watu wanakuja wanakurupuka stejini, wanakumwagia hata milioni 200,000, 600,000 stejini. Hii stage tumekula hela sana. Kwa sababu mtu ana enjoy na kitu unachokifanya. So sasa hivi yani ni kwamba mziki wa dansi upo na haujafa, nyinyi ndio mnauua, media mnatuua. Kama mngekuwa mnatupa airtime kwenye radios, TVs, tungekuwa mbali sana. Kwa sababu sisi tulianza kuwa mastaa kabla yao, na sisi tungekuwa tunatumia kiki kama wao, tungekuwa international zaidi ya watu wote walioko hapa, au mnaona kina Nyigu, kina nani, kwa sababu wao wanatumia kiki na wanatumia media sana. Sasa enzi hizo sisi tunakuwa mastaa, tulikuwa mastaa by magazeti. Hebu imagine tungekuwa kipindi hichi cha Instagram, Twitter, sijui nani, TikTok, nini na nini, tungekuwa wapi?
Okay.
Eh?
Labda nirudi kwako Queen Suzy. Kuna kipindi Queen Suzy Clays. Kile kipindi ambacho nazungumzia ni ile kipindi cha Lucky Si Pesa ambacho mahela alikuwa anamwagwa sana. Ni pesa ngapi au kiasi gani mmewahi kufupwa mkiwa stejini? Labda kumbukumbu yako kwa kutokana na uwezo wenu na ambao mlishangaa, ama kitu gani cha thamani zaidi wewe kupewa ukiwa stejini?
My dear, mbona tumepewa vitu vingi? Kama kwa mfano ukiwa nje Uarabuni unaongwa hadi dhahabu kiunoni. Naongea uongo jamani wenzangu? Cheni za dhahabu, simu, simu ya madola 500, dola 1000, earrings za dhahabu, vipini nini, mtu anakuja anakupiga seti kuanzia unyayo mpaka juu. Tumenunuliwa mpaka magari, watu wamenunuliwa manyumba, wamefanyaje, watu wametoka kupitia hivi. Watu tumejenga kupitia hii kazi. Watu wana makwao, wamejenga, wana maviwanja, wana nini, hii kazi ya unenguaji. Kwa hiyo unenguaji ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo yani tushapata vitu vingi zaidi yani kupitia hii kazi. Tumeweza kusafiri nchi nyingi tofauti tofauti kupitia unenguaji. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi yani mnatuchukulia poa poa kwa sababu vile dansi kidogo ilikuwa imeshushwa, wanailazimisha kuishusha, lakini mziki wa dansi haujashuka. Mziki wa dansi uko top to the maximum mpaka leo. Kwa sababu ukiingia club zote au bar yoyote huwezi kukuta hata siku moja nyimbo ya dance haijapiga. Watapiga bongo flava nini na nini labda club, lakini kwenye nani za kawaida lazima mziki wa dance utapigwa. Sema watu tu nyinyi mnaulazimisha kuushusha, lakini bado unapendwa, ni mziki wa watu wazima. Ukisema leo kuna live band, njoo hiyo Jumamosi tarehe 2 utaona watakuja matajiri wenye hela zao, watu wazima wanaopenda dance, kwa sababu dance inaelimisha, ina mambo mengi ya kujifunza na inakufanya mtu unakumbuka yani moment yako ile labda zamani, enzi zile za zamani, let's say mziki wa Sikinde vile unavyopiga, unakumbuka enzi hizo majojina manini. Kwa hiyo ukikumbuka enzi hizo mimi nilikuwaje nini na nini mpaka hivi, Twanga Pepeta, kisa cha Mpemba, FM Academia sijui ana nini, umenielewa? Ama Bogo Simzika, zile nyimbo za kuelimisha. Kwa hiyo sisi yani tuko tofauti na tupo top to the maximum. Yes. Mpe mic.
Yale manjonjo yako yapo bado. Sisi tulikuwa tunaangalia kwenye magazeti enzi hizo, zile picha zikipigwa, Mnali alikuwa anamfuatilia sana Mnali enzi hizo sana sana na
Mnali tushavunja kamera zake sana, tushampiga sana enzi hizo. Mnali unakumbuka?
anakumbuka, nitamwambia nimekutana na Queen Suzy by the way. Sasa zile fujo bado zipo, umri umeenda na Jumamosi mna jambo zile fujo mpaka walikuwa wanakuita crazy. Sasa
My dear, yani wewe nadhani bado mgeni kwenye dance, unapenda bolingo, hujaingia. Yaani wewe Google tu sasa hivi andika Queen Suzy afu angalia kazi zangu utaona. Yani I'm top to the maximum. I'm Suzy Crazy, coronavirus untouchable lady. Umeelewa? Queen Suzy, never end, never change. Umeelewa eh? Yeah, how come moto ule ule. Ushaona vifaa bado vinawaka namna hii, hebu imagine. Watoto wakubwa, sisi wakubwa, lakini tukikaa na hawa watoto bado wanaonekana hakuna kitu. Watoto wakikaa nyonga zinaenda kama vile wamekula mlenda na kwa wakati huo au vipi?
shukrani sana Jumamosi itakuwa kubwa sana.
Jumamosi mambo makubwa, usikose. Mtu wangu nadhani unajua fujo zangu nikiwa stejini. Queen Suzy, classic dancer, untouchable lady, coronavirus. Say my name again. Queen Suzy, classic dancer, untouchable lady. Nitakuwepo.
Umeisha.
20,000 yako tu unaona top. Hawa wote unawaona. Jamani karibuni na nyinyi mjinafasi. Eh bwana, msiko.